Uhali gani mtazamaji wa Global TV Online, karibu sana. Hii ni update tunakuletea hapa. Mimi naitwa Nezia Morris. Mahakama ya wilaya ya Njombe imemhukumu Bright Peter Dismas mwenye umri wa miaka 25, mkazi wa Kitisi halmashauri ya mji wa Makambako kifungo cha miaka 30 gerezani baada ya kupatikana na hatia ya makosa mawili likiwemo la ubakaji na kumpa ujauzito mwanafunzi. Hukumu hiyo imetolewa leo na hakimu mkazi wa mahakama ya wilaya ya Njombe Isaac Mloe, ambapo amesema mshtakiwa huyo alimbaka mwanafunzi wa kidato cha tatu mwenye umri wa miaka 17 wa shule ya sekondari Mkilima iliyopo mjini Makambako. Alisema tukio hilo la ubakaji lilitokea mwaka jana mwezi Februari katika mtaa wa Kitisi halmashauri ya mji wa Makambako. Amesema mshtakiwa alianzisha mahusiano ya kimapenzi na mwanafunzi huyo, ambapo siku ya tukio alikwenda nyumbani kwao akiwa peke yake. Amesema baada ya kufika nyumbani hapo mshtakiwa huyo aliingia ndani na kuandaliwa chakula na mwanafunzi huyo, kisha baadaye wote wakaenda chumbani na kufanya mapenzi. Amesema ilipofika mwezi Oktoba mwaka jana mwanafunzi huyo aligundulika kuwa ni mjamzito baada ya kufanyiwa vipimo shuleni kwa wanafunzi wote wa kike. Nikinukuu maneno ya Mloe, amesema mwanafunzi huyo baada ya kugundulika kuwa na ujauzito alihojiwa, ndipo akaeleza mahusiano yake na mshtakiwa, alisema Mloe. Amesema mshtakiwa huyo alihukumiwa kulipa fidia ya shilingi milioni 1 kama fidia kwa mwanafunzi huyo baada ya kutoka gerezani. Wakili wa serikali Matiko Nyangero aliyekuwa akiendesha shauri hilo la jinai namba 198 ya mwaka 2020 alieleza mahakama kuwa mshtakiwa ni mkosaji wa mara ya kwanza na katika kutoa adhabu izingatiwe matakwa ya kifungu cha 130 cha kwanza na cha pili e na 131 cha kwanza cha kanuni ya adhabu sura ya 16 marejeo ya 2019 ambayo mshtakiwa ameshtakiwa navyo. Mimi ni Nezia Morris, ni kuombe tu mtazamaji wa Global TV Online endelea kutufuatilia katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ili uendelee kuhabarika zaidi na zaidi. Instagram na Facebook tunapatikana kwa jina la Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Asante.
Ni siku nyingine tena ya kukufanya uone maisha mapya ndani ya jiji la zabibu na karanga, lenye mandhari nzuri ya kuvutia, linalokuwa kwa kasi kiuchumi, lenye miundombinu iliyopangiliwa vizuri. Hii ni Dodoma, ambapo unakutana na mradi mkubwa kabisa wa nyumba 1000 unaojengwa na NHC. Awamu ya kwanza ya mradi unajumuisha ujenzi wa nyumba 303 katika eneo la Iyumbu kwa ajili ya uuzaji, pamoja na nyumba 101 katika eneo la Chamwino kwa ajili ya upangishaji. Ni ujenzi wa kipekee ukijumuisha nyumba zenye ukubwa wa mita za mraba 75, 100 na 120. Uwepo wa maduka, shule ya awali, viwanja vya michezo na maegesho ya magari unafanya mradi huu uwe wa kipekee jijini Dodoma. Hii haijapata kutokea. NHC kwa kushirikiana na Azania Bank wanakuletea mkopo wa nyumba wenye riba nafuu wa 9%. Ni rahisi. Shirika la Nyumba la Taifa NHC linakupa uwezo wa kuwa na kwako jijini Dodoma. Kwa maelezo zaidi piga 0736 11 44 33 au tembelea tovuti yetu ya www.nhc.co.tz au fika katika ofisi za NHC zilizoko karibu nawe. NHC, tunajenga taifa letu.